Jambo wandugu wapenzi, Yohane 9:32 hata 34 inasema, tangu mwanzo wa dunia halikusikiwa ya kama mtu alifungua macho ya mtu aliyezaliwa kipofu. Kama mtu huyo hakutoka kwa Mungu, hawezi kufanya neno moja. Wakamujibu wakasema, wewe ulizaliwa katika dhambi, nawe unatufundisha? Wakamutokeza nje. Kuna mambo matatu ya kuona kupitia macho ya mtu huyu. Kwanza, tunatazama tangu mwanzo. Hakuna mtu aliyefungua macho ya mtu aliyezaliwa kipofu. Halafu anaona wazi Bwana Yesu lazima awe ametoka kwa Mungu, kwa sababu kama hangekuwa hivyo, hangeweza kufanya lolote. Isaya alitabiri kwamba Masia angefungua macho ya vipofu. Sasa Wafarisayo wakafunga macho yao na kumutokeza nje. Waliamini kwamba kwa sababu alizaliwa kipofu, ya kuwa alizaliwa katika dhambi kabisa. Basi kwa neno lile, sisi zote tunafanana naye kipofu. Sasa mawazo. Macho ya yule kipofu yakafunguliwa na macho ya Wafarisayo yakafungwa. Hawakuweza kuona kwa sababu hawakutaka kuona. Kutokezwa nje si vibaya, ni vema, kwa sababu Bwana atamupokea. Amina.